Mimi naitwa Dr. Mayrose Kavura Majinge, ni daktari wa maendeleo ya binadamu, lakini nimebobea kwenye afya bora ya akili. Na nichukue fursa hii kushukuru kwanza Mungu kwa ajili ya siku hii muhimu sana kwetu, lakini nishukuru wadau wenzangu wa Family Vibes Foundation ambayo mimi ni mkurugenzi mtendaji wake. Pia nishukuru wadau wote ambao wamekuwa na sisi katika maandalizi ya shughuli yetu ambayo tunakwenda kuielezea leo hapa. Na zaidi sana niwashukuruni ninyi wanahabari na Watanzania ambao wanaendelea kufuatilia programu zetu sisi Family Vibes Foundation ambazo zimejikita sana kwenye afya bora ya akili. Labda sio vibaya, watu tumekuwa tunasikia chuki, chuki, chuki. Labda wanasema kitaaluma tunafundishwa lazima tueleze tunaposema chuki kwa upande wetu sisi wataalamu tunamaanisha nini. Tunajua kila mtu ameshaisikia. Lakini chuki ni hali ya mtu au kikundi cha watu kutopenda kitu fulani, na kinyume chake ni upendo. Kuchukua mambo mabaya, ukichukia, sio kuchukua, ukichukia mambo mabaya ni jambo la kustawisha utu na kujenga afya ya mwanadamu. Lakini unapochukia mambo mema ni jambo la kudidimiza utu na ustawi wa mtu na jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo wataalamu wa saikososiolojia wamegundua kwamba katika ulimwengu wa sasa chuki ni gonjwa la kuambukiza na lenye sumu kali sana linaloenea kwa kasi sana na kuua katika kizazi hiki. Na walimwengu kwa bahati mbaya sana hawajajua kwamba chuki ni gonjwa. Na ndio maana tumeona kwamba sisi wanataaluma chini ya taasisi yetu ya Family Vibes Foundation kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo tukaona umuhimu wa kuandaa program kwa ajili ya kuiambia jamii au kuishirikisha jamii kuhusiana na gonjwa hili hatari la chuki. Chuki kitaalamu iko chini ya kategoria ya hisia. Kama hisia au hisia zote zilivyo, inaweza kuwa chanya au hasi kulingana na jinsi inavyotumiwa. Kwa mfano, kuchukia rushwa, vurugu, mambo mabaya ni matumizi mazuri ya chuki. Lakini unapochukia mambo mema, tunasema hayo ni matumizi mabaya ya chuki. Kwamba sasa wewe unamchukia mwenzako kwa sababu amefaulu. UNAMCHUKIA mwenzako kwa sababu amepata kitu fulani kizuri. Unachukia mwenzako kwa sababu anapendeza. Hizo ni chuki mbaya na hazileti ustawi katika maisha yetu. Katika maisha ya kawaida ndio ikaja kugundulika kwamba chuki ni gonjwa hatari kwa sababu linadhoofisha mtu. Unapokuwa na chuki ndani yako unatengeneza udhaifu, udhaifu ambao unakufanya uwe mdhaifu kiakili, nguvu ya kawaida kufanya mambo, ushirikiano na wengine, hata kuzungumza. Na inasemekana kwamba katika mambo ya maisha yetu wanadamu, hakuna jambo linalotumia nguvu ya mwanadamu au linalonyonya nguvu ya mwanadamu kama chuki. Ndio maana mtu akiwa na chuki anajikuta hata kuongea vizuri hawezi. Yaani unakuwa uko harsh, au hutaki kabisa kuongea kwa sababu nguvu ndani yako imefyonzwa na ile chuki. Na tunasema inaenea kwa kasi kwa nini? Unapokuwa na chuki, mwingine anapokuja amekuta uso wako umekunjamana, automatically na yeye utampa simanzi fulani. Ndio maana tunasema tayari umeshamwambukiza lile gonjwa. Na akitoka hapo, kwa sababu na yeye ana simanzi, na yeye anakokwenda kule hawezi kuwa kawaida, tayari na yeye anakuwa na hali tofauti, ile hali inaendelea kusambaa.
Na matokeo yake sasa, athari zake zinakuwa ni kubwa sana, kuanzia kwenye kazi, kwenye mahusiano. Ndio maana unaweza ukawa uko ofisini mtu akakukwaza, ukabeba ile chuki. Wanasema kibinadamu kupokea chuki ni jambo la kawaida, kukutana na chuki ni jambo la kawaida, kuchukia ni jambo la kawaida, lakini unapochukia kwa muda mrefu, hapo linatengeneza gonjwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka kuelezea maana ya ugonjwa, ile hali ya kujisikia udhaifu, yani kitu kinachokupa unajisikia leo una nguvu, udhaifu ule. Unajisikia, wanasema kutojisikia vizuri, wanasema haitofautiani na ugonjwa. Huo ni ugonjwa. Kwa hiyo hiyo ni maana ya ugonjwa, na ndio maana wanakuambia chuki ni gonjwa hatari, kwa sababu linadhoofisha maeneo mengi, kuanzia akili, mwili. Labda nielezee zaidi hapo kwa sababu nitaendelea kuongea. Kwa sababu ya muda katika presi yetu niseme tukajikuta tumekutana na sehemu inaitwa Falme za Kiarabu kule. Kwa hiyo tumepanga uzinduzi wa hii mission ya kukabiliana na chuki ulimwenguni ufanyikie katika Falme za Kiarabu, katika panaitwa Abu Dhabi, na lengo likiwa kukusanya nguvu ya kidunia kukabiliana na chuki, kwa sababu chuki ni janga, kama mnavyoona kauli mbiu, ni janga kubwa katika jamii yetu, katika maisha ya leo. Kwa hiyo tulivyopata hiyo fursa, kwa sababu ina mchakato wake ndugu zangu, tuliweza kutembelea kule Abu Dhabi baada ya kufanya study. Tuna sababu kwa nini tulienda Abu Dhabi, siku nyingine tutazieleza, kwa sababu tunaendelea sasa kufahamishana. Baadaye ilibidi tukae sasa, kwa sababu huwezi kwenda kufanya shughuli kwenye taifa lingine unatoka taifa lingine, kuna mchakato. Kwa hiyo katika mchakato ndio tukajikuta tumekutana na tumefanikiwa sasa kufuata taratibu na kukubaliwa kati ya nchi na nchi. Tukapata baraka ya serikali yetu tukafanye, kwa sababu na wenyewe wameona umuhimu wa gonjwa hili kwamba ni lazima liwekewe mikakati na lifanyiwe kazi haraka sana, kwa sababu watu wanakufa sana kupitia chuki. Kwa hiyo sasa tuna dina. Dina hiyo ya kukabiliana na chuki tumeitisha kwa lengo la kukaa na wadau wa maendeleo, tuwashirikishe kuhusu uzinduzi wa hiyo mission ya kiulimwengu unaokwenda kufanyikia Abu Dhabi, Falme za Kiarabu, ili tuweze kuzindua kule. Sasa tukasema sisi hapa tunatoka nyumbani. Nyumbani hauwezi kwenda mikono mitupu kule eti kwamba jamani tumeleta idea tunaomba sasa nyinyi mfanye. Kuna gharama ndugu zangu. Ndio maana tukaona kwamba tuwaite wadau, tuzungumze nao, Watanzania wajue kinachoendelea, tushirikiane kufanya uzinduzi wa kidunia wa mission ya kukabiliana na chuki ulimwenguni ili dunia yetu iwe salama. Kama mtakumbuka katika maisha yetu kila siku tunasema, na ndivyo ilivyo, nchi yetu ni kisiwa cha nini? Cha amani. Kumbe Mungu akasema na sisi ndio tutaanzisha program ya kuondoa chuki ili dunia iwe na amani. Kwa hiyo tutaendelea kutambulika kama Tanzania ni kisiwa cha amani, kwa sababu pia imeshiriki katika kuanzisha programu ya kidunia ya kuondoa chuki kwa taaluma ambayo Mungu ametupa kupitia katika mafunzo tuliyopata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.